Audio Jungle. Audio Jungle.
Tunakubariki, tunalitukuza jina lako takatifu jioni hii ya leo. Tuko mbele zako, tunashuka mbele zako Mungu, wewe uzidi. Wewe ni msaada wetu, wewe ni nguzo ya maisha yetu, wewe ni kimbilio na wewe ni wokovu wa maisha yetu. Katika jina la Yesu tumekuja kusikia amri na sheria zako, ili Mungu tupone na kuwa huru kwenye maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu wewe kama mwalimu wa kweli, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu tena. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Ninaomba sasa upate sehemu ukae, na Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajifunza vyanzo vya matatizo. Tunataka kuondoa matatizo tena leo kwenye maisha ya watu kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku ya Jumanne hapa. Tutibue hapa kivumbi tena kitibuke hapa. Shetani aachie maisha ya watu. Unaweza kuzima simu yako kama ulikuwa umesahau, nami nimetoka kuzima sasa hivi. Vyanzo vya matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya kwanza, Mithali sura ya kwanza na mstari ule wa 7. Mithali sura ya kwanza na mstari wa 7. Fungua Biblia yako uone inavyosema. Inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hebu sema kumcha Bwana. Rudia tena, sema kumcha Bwana. Sema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa unapoanza kumcha Bwana, maana yake maarifa yanaanza kuja, ni chanzo. Haujapata maarifa bado. Kumcha Bwana ni chanzo. Maarifa yanaanza kuja baada ya wewe kumcha Bwana. Unaona, hata maarifa na yenyewe kumbe yana chanzo chake, ikiwemo pamoja na kumcha Bwana. Kuna maarifa yanaanza kuja. Kuna akili inaanza kufunguka, akili ya maisha baada ya kuamua kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo chanzo cha maarifa kama ni kumcha Bwana, matatizo unayoyaona walionayo watu na shida unazoziona walizonazo watu, kuna vyanzo vya hayo matatizo yaliyopo kwa watu. Kuna vyanzo vya hizo shida na taabu zilizopo kwa watu. Lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ya kutoka kwenye matatizo Unayapata baada ya kuanza kumcha Bwana. Sasa hivi nawe sikiliza, haya ni maarifa haya ambayo Mungu anakuwa ametupa, ndio tunakufundisha hapa. Unapokuwa unaanza kumcha Bwana, unaanza kupata maarifa ya kutoka kwenye vifungo vya aina mbalimbali, na vifungo vya familia, na vifungo vya maisha yako, vifungo vya biashara, vifungo vya aina mbalimbali vinaanza kufunguka baada ya wewe kuamua kumcha Bwana. Sasa matatizo mengi yana chanzo chake. Haleluya. Nitaje chanzo mojawapo kati ya vyanzo ambavyo mimi nimeviandika hapa vya matatizo ya watu walionayo. Chanzo cha kwanza kabisa cha matatizo ya watu ni uchawi. Nikimaanisha mtu kulogwa. Andika. Watu wengi wana matatizo kwenye familia, wana matatizo kwenye maisha yao, wana matatizo kwenye uchumi wao, wana matatizo kwenye mahusiano yao, kwa sababu nyuma yake kunakuwa kuna uchawi au kunakuwa kuna kurogwa. Watu wengi mambo yao hayaendi kwa sababu wapo waliowaendea kwa waganga wawaroge. Sasa mtu akisharogwa anakuwa yupo kwenye matatizo na pengine asijue kuwa yuko kwenye matatizo. Anakuwa yuko kwenye shida na pengine asijue kuwa yuko kwenye shida. Haleluya. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa uko kwenye tatizo alafu haujui kuwa upo kwenye tatizo na lenyewe hilo ni tatizo. Wewe unajiona uko kawaida, lakini watu wakikuangalia huyu amerogwa, huyu kutakuwa kuna uchawi nyuma, kutakuwa kuna nguvu za giza nyuma. Kwa kati ya vyanzo vya matatizo mojawapo ni uchawi na kurogwa, ambapo mpaka upate watu ambao wanaweza kukurogua na kutegua mitego ya kichawi au mitego ya kishetani uliotegwa ili kwamba utoke kwenye matatizo, kwa sababu vyanzo vingi vya matatizo walionayo watu ni uchawi, ni kurogwa. Na sasa mchungaji, mbona wewe kila ukizungumza unazungumza wachawi? Ndio mambo ya rohoni hayo. Ukiona umefika kanisani hawazungumzii mambo ya namna hii, ujue mmefungwa kanisa zima. Kwa sababu kama mimi ni mtu ambaye nashughulika na mambo ya rohoni upande wa Mungu, kuna mambo ya rohoni upande wa giza ambayo yanawashambulia watu, mambo yao yasiende, kazi zao zisiende, shughuli zao zisiende, lakini nyuma kunakuwa na giza ambalo lipo kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Sasa mimi niliye katika ulimwengu wa roho wa nuru na namtumikia Mungu wa nuru, lazima nifanye mapinduzi kupindua mambo yote yanayotokea kutoka kwenye ulimwengu wa giza ambayo ni ya giza kwenye maisha ya watu. Haleluya. Kwa watu wameshikiliwa na nguvu. Ndugu yangu, shetani akimshikilia mtu, shetani akimkamata mtu, ni kazi sana kuelewa. Utakuwa unaona kwamba kwenye maisha tu hauna raha, kwenye maisha unaona hakuna kinachoongezeka, kwenye maisha unaona ni magonjwa, lakini watu wakikuona wanakuona unatembea ni mzima, lakini ndani yako unakuta mwili wako hauna amani, maisha yako hauna amani, maisha yako hauna raha, hakuna kinachoongezeka kwenye maisha, lakini kumbe kwenye ulimwengu roho wewe umenigwa, kwenye ulimwengu roho kumbe umeshikiliwa, kwenye ulimwengu roho kumbe umekamatwa. Sasa usipopatikana msaada wa kiroho, watu wanaweza kukuona unatembea wakijua ni mzima, lakini kumbe kwenye ulimwengu usioonekana kwa damu na nyama unakuwa umeshikiliwa wewe, unakuwa umekamatwa wewe, kunakuwa kuna nguvu za giza zimekushikilia. Sasa unahitaji mtu mwingine ambaye ana urafiki na ulimwengu wa nuru. Unanisikia? Unanisikiliza? Unamhitaji mtu ambaye ana urafiki na ulimwengu wa nuru, kwa maana kwamba ana urafiki na Mungu vizuri na ni mwakilishi wa Mungu vizuri, ambaye atavielewa vitu hivi kwenye ulimwengu roho. Unapomsimulia mimi, jamani, unavyoniona hapa nilipo, yani nikiwa natembea njiani nasikia mwili unaniwasha, natembea njiani nasikia wakati mwingine najikuna, natembea njiani wakati mwingine nzi wananifuata. Unapomsimulia mtu huyu anakuambia, hiyo kitu nimeelewa.
Kuna mambo fulani ambayo yakitendeka kwenye ulimwengu roho, hali ya namna hii inakupata. Kuna vitu fulani vikifanyika kwenye ulimwengu roho, hali ya namna hii inakupata. Sasa mtu huyo kama atakuwa ni mwakilishi mzuri wa Mungu na anaelewa mambo haya, anakufafanulia mambo haya, nini tatizo ulilonalo, alafu mnapoingia kwenye maombi, mambo haya yanaanza kuharibika kwenye ulimwengu wa giza, na wewe unaanza kupata uhuru na raha kwenye maisha yako. Na niko hapa jioni ya leo ili wewe upate raha kwenye maisha yako, upate raha kwenye kazi yako, upate raha kwenye biashara yako, upate raha kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Namaanisha kwamba wapo watu ambao wamefungwa na nguvu za giza, watu ambao wamefungwa na nguvu za kichawi, ila wao hawajui kuwa wamefungwa. Na kitendo cha kutokujua kinamfanya huyu mtu aendelee kukaa kwenye mateso, aendelee kukaa kwenye shida, aendelee kukaa kwenye matatizo pasipokuwa na ufumbuzi wowote. Kwa sababu kama shetani akikufunga usipojua, hata mtu akikwambia wewe una tatizo fulani, unasema mimi siko hivyo, sina hilo tatizo la namna hiyo, kwa sababu umefungwa alafu hujui kuwa umefungwa. Sasa unapokuja mahali hapa, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, unapopata maarifa ya namna hii, unapokutana na hali ya aina fulani, unasema, ndio kile mchungaji alikizungumzia madhabahuni, hiki kitu ndio kile. Sasa unapoanza kupambana kwenye maombi, lile giza na nguvu za giza zinaanza kukuachia na wewe unaanza kuwa huru. Jioni ya leo Mungu amekuleta mahali hapa uwe huru kwenye maisha yako, uwe huru kwenye familia yako, uwe huru wewe na watoto wako, uwe huru kwenye kazi yako na uchumi wako, uwe huru kwenye afya yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kwa hiyo chanzo cha tatizo mojawapo kwenye maisha ya watu, unapoona mtu anapambana kwenye maisha lakini hakuna matokeo, unaona mtu ana bidii kwenye maisha, ana bidii ya kutafuta, hakuna kinachotokea. Unaona mtu ana mipango mizuri kwenye maisha lakini akipata fedha mipango yake haitimii. Kuna giza au kuna roho za giza zinakuwa ziko nyuma ya mtu huyu kumfuatilia, kuhakikisha afiki popote, kuhakikisha anakuwa hana maendeleo. Anaweza kuwa ni mzungumzaji mzuri wa maendeleo makubwa, lakini sio mtu wa kuleta matokeo ya maendeleo kwenye maisha. Anaweza kuwa ni mtu wa mipango mizuri ukimsikiliza kwamba mwaka huu tutafanya 1 2 3 1 2 3, lakini hata akipata pesa hauoni matokeo na matendo ya kile alichokizungumza. Nyuma yake kuna giza nene, nyuma yake kuna roho za giza, manake nyuma yake kuna uchawi. Haleluya! Ndio chanzo cha tatizo. Sio yeye kuzungumza, tatizo sio yeye kupata hela na kupoteza. Tatizo ni kwamba nyuma ya yeye kuna kurogwa, kuna uchawi ambao wamezungumza. Hata akipata chochote asiwe na mafanikio, hata akijitahidi afanye nini asifike popote. Huo ndio uchawi ambao mimi nataka tushughulike nao jioni hii ya leo, na kila mtu anakwenda kuwa huru kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 3 na mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi? Ni nani aliyewaroga ninyi ambao Kristo Yesu, ninyi ambaye Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Paulo anawakuta Wagalatia. Paulo anapowaona Wagalatia wakiendelea na maisha, lo, huyu Paulo anaenda kwa Wagalatia, anawakuta Wagalatia wanaendelea na maisha, anawakuta Wagalatia wanaendelea na mambo yao. Sasa yeye anapowaona anawauliza Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Kwa manake Wagalatia wao hawaoni kuwa wamerogwa. Anayeona uchawi, anayeona wamerogwa ni Paulo.
Akili. Haleluya. Aha, tunaanza kujifunza kumbe kuna kurogwa mtu akakosa akili. Maanake kuna kurogwa mtu akawa amechanganyikiwa. Kuna kurogwa mtu akawa aeleweki kwenye maisha. Kuna kurogwa mtu asiwe anajua kinachoendelea kwenye maisha. Anasema enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Sasa ishu ya kwamba Wagalatia wamerogwa hawajarogwa, Paulo hazungumzi, anawaona tu wamerogwa. Anauliza sasa, jamani, anayetafutwa hapa anatafutwa aliyewaroga, lakini kuhusiana na maisha yao yanavyoonekana wamerogwa, ila nani aliyewaroga? Anayetafutwa ni aliyewaroga nani? Anasema ninyi ambaye Yesu Kristo alidhihirishwa mbele ya macho yenu kwa matukio ambayo wanakuwa wanayafanya yanaonyesha kabisa hapa kuna uchawi. Kitendo cha huyu mtu kupata hela zote hizi, alafu leo analalamika hana hela ya kula, leo analalamika ana njaa, huyu atakuwa amerogwa. Huyu atakuwa amerogwa. Kwa hiyo chanzo cha tatizo, chanzo cha namba moja ni uchawi, ni kurogwa. Kwa wewe utakachokuwa unakifanya leo, kwa sababu tunataka tuingie tena kwenye palation kubwa. Amina. Tunataka tuingie kwenye palation kubwa, sio ya kawaida, ambayo tutakuwa tuna search kwenye ulimwengu roho, tunatafuta aliyekuroga. Tukimkuta aliyekuroga anapigwa. Ni leo. Haleluya. Tukimsearch kwenye ulimwengu roho, tukimpata anapigwa. Tukimpata anapigwa. Anapigwa aliyekuroga. Kwa hiyo kwenye daftari lako andika chanzo namba moja cha matatizo ni uchawi na kurogwa. Ngoja nikuroge na wewe. Haleluya. Ni uchawi na kurogwa chanzo cha tatizo hilo. Kwa utakuwa unaangalia haya mambo haya kweli hamna uchawi. Awe napita mlangoni hapa wamenipasulia mayai mlangoni kwa, huu sio uchawi kweli? Hivi ninavyoanika nguo, nguo yangu imepotea, huu sio uchawi kweli? Hivi kwenye vitenge vyangu vyote nguo hii kitenge hiki kimeliwa katikati hapa, kimetafunwa, huu sio uchawi kweli? Nilikwambia. Sio kanilaumu nikichukua nikaweka hapa afu inageuka inakuwa ya kwako. Haleluya. Mungu alikataza uchawi katika mataifa au katika taifa teule. Miongoni mwa familia ya watu waliookoka hapaswi mtu yoyote kuungana na mambo ya kishirikina ya kichawi. Lakini leo utakuta watu wanakwenda kanisani, wanafika madhabahuni na bado wanashiriki mambo ya kishirikina na kichawi. Maanake wanaweza kuwa na ilizi ndani. Haleluya. Lakini bado kanisani wanakuja. Haleluya. Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na bado kanisani wanakuja. Mungu alikataa mambo ya namna hiyo, huwa hayachangamani. Ninyi watoto muwe mnatulia. Sawa eh? Mmesikia? Mkinyanyuka kwenye viti sasa hivi viboko. Sio kama mmetumwa mturoge. Angalia sasa kwenye kitabu cha Walawi. Mambo ya Walawi 19 na ule mstari Wa 31, Biblia inasema, anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Hebu sema msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Rudia tena. Ehe, anasema msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Manake yale ambayo mnawaendea wachawi kujitia unajisi. Neno kujitia unajisi manake kujichafua. Yale mnayowaendea waganga wa kienyeji ili kujichafua, mimi ndi Bwana Mungu wenu, naweza kuyafanya yote mahitaji yenu, ila msiwaendee waganga wa kienyeji, wao watawachafua. Ona, Mungu anakataza ili kujitia unajisi. Kwa kuenda kwa waganga, kuenda kwa wachawi, kuenda kwa wenye mapepo ili wakubashirie mambo. Amina. Na ni tabia ya sasa hivi ya watu wengi, wanapenda wabashiriwe mambo yao. Wanapendwa kubashiriwa, manake waambiwe mambo yao, lakini kwa mtu kupandisha pepo. Kwa akizuka mtu yoyote awe ni nabii, akizuka mtu yoyote aseme mimi ni nabii, naweza kujua mambo ya mtu. Watu wengi ukimbilia ili kwamba wajuliwe mambo yao. Na hapo ndipo niliposema anguko la kanisa linaandaliwa, kwa sababu tabia hii inamnyima mtu haki ya kumwendea Mungu na kuomba. Wao hawanakuwa wakufundishi jinsi ya kuomba. Hao wanaosema wao ni manabii, lakini wanakupa vitu, wanakuambia wewe una 1 2 3 na 1 2 3, chukua mafuta haya, chukua maji hayo kaoge. Manake tumaini lako linakuwa kwenye vitu ulivyoambiwa, tumaini lako linahama kutoka kwa Bwana. Ndipo anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiwaendee. Haleluya. Kwa ajili ya kujitia unajisi. Chanzo cha matatizo ya wengi ni uchawi. Walawi 20 mstari wa 6, Biblia inasema, mstari wa 6, Biblia yangu inasema hivi: na mtu yule atakayemwendea mwenye pepo na mchawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Na mtu yule atakayeendea wenye pepo au wachawi. Hii hapa pale amesema ili kutiwa unajisi, hapa anasema ili kuzini nao. Usifikiri kwamba huyu mtu anaenda kwa mchawi au kwa mganga ili azini kwa jinsi ya mwili. Hapana. Kitendo cha huyu mtu kwenda kufanya patano au agano na makubaliano na mganga na mchawi, tendo hilo Mungu analiita uzinzi. Kwa nini Mungu analiita uzinzi? Kikawaida unapookoka unakuwa umeposwa na Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuwa amemposea Kristo wewe. Kwa wewe unakuwa bibi harusi kwa Kristo Yesu, ni mke wa mtu. Sasa unapoenda kwa miungu mingine ndipo Mungu anaita uzinzi, kwa sababu unaenda kufanya patano. Na hata hivyo ukifuatilia sana, kwa kuwa wale waganga wa kienyeji wanakuwa na miungu, wanakuwa na madhabahu ambazo zinawaingiza watu kwenye mikataba ya kuzimu. Sasa utamkuta mganga wa kienyeji ana wake 5, ana wake 10, ana wake 12, ana wake 20.
Ni jambo la kawaida. Kwa nini? Ni tabia yake kuwanunua watu akawauza kwa shetani. Kuna mtu ananielewa? Yaani ni tabia ya waganga wa kienyeji. Wao wanasimama kama maajenti au mawakala ambao wanachokifanya wanawachukua watu wanawauza kwa shetani. Wanawachukua watu wanawauza kwa shetani. So utakuta watu wengi wanatembea kwenye matatizo, lakini chanzo ni uchawi ambao sasa wameuzwa. Wanakuuzeje? Wanakuuzeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, kati ya vitu ambavyo anaweza kuvifanya vya mapema mapema kabla ya mambo mengine ni kukuchanja chale kwa kupitia wembe. Huo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu ambavyo vitafanyika haraka kuliko mambo mengine, cha kwanza kabisa anakuchanja chale. Akishakuchanja chale kuna damu. Damu hiyo inapomwagika, damu hiyo ndio uhai wa mtu, na maagano ya damu ndio ambayo yanadumu. Kwa shetani anahitaji damu za watu. Kwa damu ile inayotoka ni kidogo sana, lakini ya mtu, wanakunywa mashetani. Kwa ndani ya mashetani kunakuwa na damu ya kwako. Unakuwa wewe umeuzwa, uhai wako umeuzwa, uko chini ya mamlaka za giza. Sijajua kama unanielewa au niishie hapo, mimi niendelee na mambo mengine. Niendelee au niishie hapo? Sasa kama uhai wako unakuwa umeuzwa, maanake wewe tayari unakuwa shetani amekununua kwa damu ya kwako, wakati Yesu Kristo amekununua kwa damu ya kwake. Yaani Kristo Yesu yeye amekununua yeye kwa damu ya kwake, kaimwaga damu ya kwake ili akununue. Sasa waganga wa kienyeji wanasimama kama mawakala. Nikisema mawakala unaelewa? Ni maagenti ambao tunasema ni maagenti wa kuzimu, na kazi yao kubwa ni kuwachukua watu wawauze kwa shetani. Shetani anamnunua mtu kwa damu yake. Kati ya vitu ambavyo anavihitaji shetani kwenye kununua watu, anahitaji kununua watu kwa damu. Watu wale anapochukua damu yao wanakuwa ni wa kwake, anakuwa na uwezo wa kuwaona popote walipo, anakuwa na uwezo wa kuwaua popote walipo. Kwa vyanzo vya matatizo mengi ni uchawi na kurogwa. Hebu sema katika jina la Yesu, ninaharibu leo uchawi wowote kwenye maisha yangu uliowahi kufanyika kwa jina la Yesu, ambao umesababisha mimi niwe kwenye vifungo, niwe kwenye kamba, niwe kwenye minyororo. Kwa jina la Yesu leo ninaharibu kwa damu ya Yesu. Namba mbili, chanzo cha matatizo ni roho ya kukataliwa. Sasa roho ya kukataliwa ambayo imemwagwa iko kwa watu. Sasa sikiliza nikwambie, tunaposema roho ya kukataliwa, tumerudi kwenye chanzo cha kwanza, ambapo ili roho ya kukataliwa iwe juu ya mtu lazima iwe imetokea mahali. Kwa mtu anakuwa na roho ya kukataliwa, hicho tu kinakuwa ni chanzo cha matatizo mengi. Haleluya. Kwa anaweza kukataliwa mtu, anakuwa kila anapokwenda watu wanamkataa, kila anachojaribu kufanya watu wanamkataa. Lakini kwenye ulimwengu roho kuna roho inayokuwa imetupwa kwenye maisha ya mtu. Na imetoka wapi? Imetoka kwa watu wasiompenda, wanaomchukia. Sasa wamekuwa wachawi, wanatupa roho ya kukataliwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, Ewe roho ya kukataliwa, ninakukemea kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya 53 mstari ule wa kwanza anasema, ni nani aliyesikia habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Huyu ni Yesu. Anasema watu walikuwa wanamficha nyuso. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Sasa kilichomfanya Yesu adharauliwe na kukataliwa na watu ni kwa sababu kulikuwa na watu duniani ambao wao wanakataliwa. Sasa hawa wenye kukataliwa wanapokuja kwa Yesu Kristo, Yesu anawapa neema waanze kukubalika. Na hawakubaliki hivi hivi. Kuna mambo hata kama umeokoka, umeelewa? Kuna vifungo vingine umeokoka lakini bado vinakushikilia. Unajua kwa nini? Kwa sababu tatizo aliondoki mpaka lishughulikiwe ingawa umeokoka. Yaani ukishaingia ndani ya wokovu, kuna vitu wewe ambavyo lazima uanze kujitenga navyo ndio viame kwenye maisha yako. Haviami vyenyewe. Unanielewa? Sasa Yesu Kristo yeye alikataliwa, yeye alidharauliwa na watu, na kudharauliwa kwa Yesu Kristo ni kwa sababu ya watu ambao wako duniani na wao wamekuwa ni watu wa kukataliwa, wanafichwa nyuso zao. Kufichwa nyuso maana yake unaenda mali, unakaa kwenye kiti kama hapa, watu wote wanaanza kusambaratika, unajikuta umebaki peke yako. Unaenda mahali umesimama katikati ya watu, ulipofika wewe watu wameanza kutema mate. Mtu aliyedharau ajuae sikitiko, mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Kwa hiyo kama Yesu yeye amemwaga damu ili kwamba wale ambao wanakataliwa wasikataliwe. Sasa ili mtu asikataliwe, cha kwanza namba moja, anakuja kwa Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo yeye ni wa kukubalika, ingawa akaja duniani akakataliwa. Anakuja huyu mtu kwa Yesu Kristo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Akishafika kwa Yesu Kristo kwa kuokoka, kwa kumwamini Yesu, baada ya kufika mle ndani anaanza kujifunza neno la Mungu. Akianza kujifunza neno la Mungu, anaanza kushughulika na vitu ambavyo vilikuwa vimemfunga akiwa ndani ya wokovu. Sasa watu wanasema hivi, mimi nimeokoka, mambo yote kwisha. Ukiokoka sio mambo yote kwisha. Umeshaingia sasa ndani ya ufalme, anza kushughulika na vifungo ambavyo adui alikuwa amefunga maisha yako kabla hujaokoka. Unapoanza kuvishughulikia leo, vinaanza kuchomoka, ndipo unaanza kuwa huru wewe siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapompokea Yesu, kuna hatua ya hiyo ni hatua ya kwanza, kuna vitu vinafanyika ndani yako. Lakini kuna mambo yamekuwa yakikusumbua kwenye maisha. Kuna vitu vimekuwa vikikusumbua kwenye maisha ambavyo unapoingia ndani ya wokovu sasa ndio unaanza kukutana na mafundisho ya aina mbalimbali ambayo tunakuwa tunajifunza. Kama hapa tunajifunza vyanzo vya matatizo, unaanza kukemea matatizo, baadhi ya matatizo yanaondoka. Kuna vitu vingine hatujavigusa bado kwenye maisha yako ambazo pengine wazazi wako waliingia maagano na mikataba mbalimbali, bado hatujavigusa. Tukigusa siku unapiga na vyenye vinaondoka ukiwa ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Useme mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, haleluya, Mungu ni mwema, kwa Yesu ni raha, haleluya. Kuna kazi. Kuna kazi ya kufanya, tena sio ya siku moja.
Wala sio ya siku mbili. Kuna vitu mbalimbali vinakuwa vimejificha humo ndani, ambapo wewe ukiwa kwa shetani unafikiri alikuwa anacheza na wewe. Sikiliza nikwambie, sema kama ukishaokoka, baada ya kuokoka ulikuwa hujui kitu. Mungu anachokifanya, anawatumia watumishi wake kupanda vitu vya kwake ndani yako kidogo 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 kidogo, mpaka unaanza kujaa ndani, unasikia na wewe uanze kuelezea watu wengine mambo ya Mungu. Ndio tabia ya Mungu hiyo, kwamba unapookoka ndani yako kulikuwa hakuna chembe yoyote ya kitu cha Mungu. Sasa ukishaokoka kwa kujifunza neno, Mungu anaanza kupanda vitu vya ambavyo ndio vya mbinguni. Anapanda hekima ndani, anapanda maarifa, anakuwekea neno lake, anapanda upole ndani yako, anapanda utu wema ndani yako. Ni kidogo kidogo. Hata unapookoka siku za kwanza unajikuta bado una tabia mbaya, unajikuta unaanguka hapa, umeanguka pale, umeanguka tena, lakini unakuja kanisani, Mungu anapanda tena, anapanda. Sasa jaribu kujiuliza, kipindi haujaokoka huko kwenye mikono ya shetani, ni vingapi amevipanda ndani yako? Ukiwa bado hujaokoka, shetani amepanda. Kuna watu hata kuzungumza mdomoni, yani anapiga story tu za kawaida, ni hadithi tu za kawaida, wako na mwenzie njiani, lakini story unazopiga yani hata wagombani, lakini huyu anatukana tusi na huyu anatukana tusi, na story zinaendelea, wanatembea. Hayo ni maisha. Anamwambia mjinga wewe, mbwa mkubwa, na wewe ni mbwa hivyo hivyo. Ni story yani. Hayo ni maisha. Na hayo sio matusi na nasema mimi, wanatukana wao matusi wakiwa wanatembea huku wanacheka na matusi na nini, maisha. Hivyo vyote ni vitu ambavyo shetani amevipanda, wako chini ya utawala wake na ufalme wake. Sasa shetani anapanda vitu vingi, anapanda magonjwa, anapanda matatizo. Mtu anakuwa anatembea haeleweki, ana shida zimejaa, ni shetani amezipanda. Sasa unapokuja kwa Mungu, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unasema tayari nimeshakombolewa. Wewe kwa vyote alivyokuwa anapanda siku zote, maana yake humo ndani unaanza hatua kwa hatua. Mungu anang'oa hiki, anapanda, anang'oa tena, anapanda, anang'oa kingine, anapanda, anang'oa kingine, mpaka siku ya siku watu wanasema jamani, amebadilika, amebadilika kabisa. Kumbe wokovu watu wanabadilika, lakini haubadiliki kwa siku moja. Amen. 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 Haubadiliki kwa siku moja, utakuwa mwongo. Kwa sababu mpaka tabia yako na mwenendo wako na mwili wako na damu yako na mifupa yako na nyama zimeshazoea matendo yale ya shetani. Kwa hadi ukitembea unaonekana tembea yako ni mwovu. Vyote hivyo havibadiliki siku moja. Unapoingia ndani ya wokovu, Mungu kuna vitu anaanza kuving'oa ndani yako, alafu kuna vitu anaanza kukupandia. Anang'oa tabia fulani, anapanda nyingine, anang'oa vitu fulani, anapanda vingine. Kwa hiyo haiwi siku moja. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, sema hivi, na kwenda kuwafukuza adui zenu mbele yenu, lakini sitawafukuza wote kwa mwaka mmoja. Nitawabakiza mataifa matano ambao hayo watakuwa wakiwasumbua sumbua, ili ninyi muwe mnajifunza vita kwa kupitia wanaowachokoza. Yaani Mungu anasema nimeshakushindia tayari na nakupeleka ng'ambo tayari, lakini wale adui wanaokutesa siwaondoi wote, na wabakiza watakaokuwa na kuchokonoa. Na wabakiza mataifa matano, na anasema hawa mataifa matano wao kwa ajili ya wewe kujifunza vita. Maana yake umeokoka, Mungu amekushindia vita nyingi, lakini unalala kwa amani kama mwezi kazima, unashangaa siku moja amekuja mchawi amekuniga. Ukiamka unaanza katika jina la Yesu, riko poshapa, Mungu wa sauti ya ukombozi utamtambua, napiga ni nini mpaka umechokozwa kwanza. Kwa kama asingekuja kukuniga mtu kukutishatisha usiku, maana yake ulikuwa unalala mpaka asubuhi. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna watu hapa ukilala usingizi mzima leo, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kabisa unaacha kuomba. Lakini kitakachokuamsha ni pale unaposikia usiku wamekutembelea hapo, wamekuniga, wanavuta mguu. Mnavuta mguu wa mtumishi wa Bwana. Unainuka, unageuka kuwa mtumishi wa Bwana siku hiyo. Haleluya. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni masihi wa Mungu.
Mnagusa mguu wa mtumishi wa Mungu, navunja kwa jina la Yesu, napiga, nasambaratisha. Maana yake ni taifa Mungu amebakiza ujifunzie vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema mtu wa kukataliwa ajuae sikitiko ni Yesu. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye alishakataliwa, na kukataliwa kwake ni kwamba wale wanaomfuata wasikataliwe. Sasa wale wanaomfuata wanaacha kukataliwa, si kwa sababu ya kumfuata tu, lakini kumfuata na kuanza kushughulika na mambo ambayo yalikuwa yanawatesa kwenye maisha. Ukishaokoka kuna vitu umesikia babu yako alikuwa anafanya. Wewe umezaliwa umejikuta kwenye huo ukoo, unashangaa wanakuita jina hilo, ingawa ulipendi, lakini ndio babu yako wanaomtaja na ndio mchawi. Na wewe umejikutia humo. Sasa wewe ni mjukuu wa yule mzee. Mzee yuko kiboko yule. Wewe ni mjukuu, umejikutia humo. Sasa wewe unapata neema ya kuingia kwa Yesu Kristo. Ukishaingia kwa Yesu Kristo, unaanza wewe sasa kushughulika na mambo ambayo yalikuwa yanawasumbua wazee, ambayo sasa hayo mambo yana tabia ya kuanza kutembea kuwafuatilia watoto. Yakikukosa wewe, yanawatafuta wajukuu zako au watoto wako. Kuna mtu ananielewa kweli? Yaani babu yako wewe alikuwa ni mwanga, na alipokuwa ni mwanga, wewe umejikuta tu ni mjukuu wa babu yule. Unasikia watu wanasema, ah! Kuna msiba mmoja mimi nilienda, ulikuwa ni msiba wa baba yangu mkubwa kwenye masuala ya ukoo wa wazazi. Yaani sio wa baba mmoja na baba yangu, ni baba mkubwa kwenye ukoo. Sasa tumeenda hapo msibani, watu wamechimba kwanza kaburi refu refu sana. Walipochimba hilo kaburi refu, kulichungulia tu ni refu. Sasa unawasikia mule tumo ndugu na watu mbalimbali. Unakaa na mtu hapa anasema afadhali huyu dingi alikuwa noma. Ndo anakwambia wewe, dingi huyu alikuwa noma. Yaani huyu na hilo shimo litakuwa ni fupi, wangeongeza chini. Unakasirika, unasema huyu anaongea vitu gani? Unahamia kwa mwingine huko. Watu wako kuzika wameshika bendera nyekundu. Sasa mzee huyu hatari. Unauliza hatari kitu gani? Mzee alikuwa na uwezo wa kutoka. Huyo ni mzee huyo, ana uwezo wa kutoka kwenye nyumba yake, anaenda kwenye ng'ombe za wenzie ambazo zinatoa maziwa, anakunywa yote maziwa. Ni asubuhi inatakiwa ukamue maziwa ya kunywa chai, yeye anakunywa yote. Unafika muda kukamua, yameisha maziwa, alafu hayupo. Wanasimuliana pale, wako pale kwenye mazishi. Sasa ona mzee kama huyo, kile kitu alichonacho kikikukosa wewe kama mtoto wake, kitatafuta watoto wako wewe. Kikikosa watoto wako, kinatafuta wajukuu waliotoka na kwako wewe. Kwa hiyo unapookoka wewe haimaanishi yote imekwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Hey, milima ipo ambayo kama milima isingekuwepo, anasemaje lile neno kwamba unani ewe mlima mbele ya Zerubabeli utakuwa tambalale. Na mlima kwenye Biblia unamaanisha matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlima kwenye Biblia, Yesu anaposema mngekuwa na imani kidogo kama punje ya haradali, mungeuambia mlima huu ondoka hapa ukaote kule baharini. Amaanishi muiambie milima imewakosea nini? Ina shida gani milima? Anamaanisha yeye kwamba mnaweza kuyaambia matatizo toka hapa kaotee kule. Unaiambia shida inayokutesa, unaiambia taabu inayokutesa, toka hapa nenda kule. Maana yake Yesu akasema imani yako kidogo, unaweza ukayaamuru matatizo yatoke pale yalipo yaende mahali pengine. Haleluya. Alikuwa azungumzi tu mlima kama mlima.
Kwa Yesu hakuna milima. Ipo. Ukishaokoka, ukizubaa, ukisema tu haleluya, hamna. Kwa sababu zile shida umeokoka umekuja nazo huku. Yesu anakutakasa yeye kukaa ndani. Akikaa ndani, wewe sasa unaanza kufanya kazi kwa kumtumia Yesu uliye naye. Kwanza kujitenga. Baba yangu alikuwa ni mlevi, mama yangu alikuwa ni mwasherati, mama yangu ameolewa hapa akaachika, akaolewa hapa akaachika. Mimi nakataa kwa jina Yesu. Haitakuwa kwangu hivyo, haitakuwa kwa watoto wangu hivyo. Nimeingia kwenye agano la Kristo. Unaanza wewe kutenga na kuvunja mambo hayo ukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa kukataliwa ni chanzo cha tatizo. Namba 3, kula vyakula kwenye ndoto usiku ukiwa umelala ni chanzo pia cha tatizo. Unapokuwa umelala usiku, unaota unakula vyakula, ni chanzo cha tatizo. Hata kama ingekuwa ni pilau, hata kama ingekuwa ni chakula kitamu kizuri namna gani, lakini kula kwenye ndoto. Sasa ajabu, unakuta mtu akilala usiku anakula leo, kesho tena anakula, kesho kutwa tena anakula na anafurahia. Siku akikosa sasa, Mungu wangu leo hivi imekuwaje? Imekuwaje mbona leo sijaota ndoto kama ya jana? Kwa sababu anaota anakula. Kuota unakula chakula kwenye ndoto ni tatizo. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi. Umefika kitabu cha Zaburi? Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 mstari wa 5, Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinanifurikia. Na kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema, anamwambia Mungu kwamba Mungu ameandaa meza machoni pa mbele yangu machoni pa watesi wangu. Amenipaka kikombe na kikombe changu kinafurika. Amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Sasa kama Mungu ni roho, anaweza kuandaa meza ili Daudi ale pamoja na watesi. Shetani anaweza kumwandalia mtu meza akiwa amelala usiku. Wachawi wanaweza kumwandalia mtu meza akiwa amelala usiku. Unaota hapo uko kwenye meza nzuri, kuna kuku zimekaangwa, wameweka na pilau, wameweka na kachumbari, unaanza kula. Unashtuka ni kwenye ndoto. Mara tu ukishtuka unaanza kusikia maumivu ya tumbo. Mara ukishtuka unaanza kusikia hali yako haiko vizuri, baada ya kula vyakula vya kwenye ndoto ambavyo pia ni vyanzo vya matatizo kwenye maisha ya watu. Amina. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Kula vyakula ndotoni ni vyanzo vya matatizo mengi kwenye maisha ya watu, na wengi wanakula. Kama unaota unakula vyakula kwenye ndoto, ongeza bidii ya maombi. Ukiona ndoto zako nyingi unakula vyakula, unapaswa kuongeza bidii kwenye maombi, kwa sababu kula chakula kwenye ndoto ni nguvu ya adui imekuwa kubwa kiasi cha kukulisha. Maombi yako yanapozidi, chakula wanapoleta kwenye ulimwengu roho, unajikuta unakikataa.
Kwa sababu kwenye ndoto wewe unakuwa hauna maamuzi, ndoto inakuja yenyewe. Lakini roho yako inapokuwa na nguvu ndani, kwa sababu ndoto ni jambo la rohoni, mwili unakuwa umelala, lakini roho yako inakuwa iko wazi, iko macho. Na roho ikiwa macho, kuna roho zingine za giza zinakuja sasa kukulisha. Sasa roho yako inapokuwa na nguvu, ndio unaanza kupinga vyakula vyao. Wanakupa, unashangaa saa zingine unaota ndoto, wanakupa chakula umetupa. Wanakupa chakula, unataka kula tu chakula kwenye ndoto, unashangaa umeamka. Haleluya. Sio unaota umekula, alafu ukishtuka kwenye ndoto umeshashiba, una kiu ya maji, unatoka sebuleni kushushia ulichokula kwenye ndoto. Maana yake hapo hamna kitu. Inatakiwa upambane kwenye maombi kiasi cha kwamba roho zile zinazokuja kulisha chakula zinakuwa hazina nguvu juu yako. Amen. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 19, Biblia inasema, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi na sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Anasema Paulo, mimi naamua hivi, tusiwatabishe wa mataifa waliomgeukia Mungu, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe. Hebu sema kujiepusha. Anasema kujiepusha na nini hapa? Narudia tena. Anasema bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, kwamba watu hao wasile damu. Kwa hiyo unaweza ukalala usiku ukashangaa wanakunywesha damu. Umelala usiku wanakulisha nyama, alafu unajikuta umekaa kwenye, kwa sababu kama utalala usiku ukalishwa chakula au ukalishwa nyama, nini maana yake? Ukanyweshwa damu, nini maana yake? Maana yake ni kwamba nguvu anayoipata mchawi kwake ili awe na nguvu ni kunywa damu, kwa sababu anapokunywa damu anakuwa amekunywa uhai wa mtu, kwa sababu kwenye Walawi anasema uhai wa mwili upo katika damu. Kwa wachawi ili wawe na nguvu wanakunywa damu za watu, wanakuwa na nguvu za kuroga. Sasa kinachofanyika, hao watu wanakupandia roho ya matatizo ndani yako, ni roho ya magonjwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuharibikiwa, roho ya kupata vitu vikapotea, roho ya harufu mbaya, unapandiwa ndani, inakuwa ni roho. Ili roho iwe na nguvu, ifanye kazi vizuri ndani ya mtu, usiku ukilala wanakuja sio wanakulisha wewe, wanailisha ile roho ambayo iko ndani yako ili tatizo liendelee kuwa kubwa. Kuna mtu ananielewa? Hawakulishi wewe, wanailisha ile roho walioipanda ndani, roho ya matatizo ambayo wamemtupia mtu. Kwa kawaida roho haifanyi kazi isipokuwa na nguvu. Yesu Kristo alipokuja duniani, Biblia inasema baada ya kubatizwa akaongozwa na roho nyikani, akaenda kufunga ili apate nguvu ya kuanza kutenda kazi. Sikiliza, Yesu alikuwa hajawahi fanya muujiza hata mmoja kabla hajapata nguvu. Alikuwa anaishi kama fundi, ni mtu wa kawaida, anaongea na watu kama kawaida, lakini siku ile ametoka kubatizwa, Biblia inasema roho wa Mungu akaja juu yake. Alipotoka kwenye yale maji, baada ya Mungu kusema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayempendezwa naye, msikilizeni yeye. Alipotoka kwenye yale maji akwenda nyumbani, alipitiliza kufunga siku 40. Alipotoka siku 40 kwenye kufunga, akawa anateremka. Biblia inasema akakutana na mtu mmoja mwenye pepo. Unaelewa?
Fungua huyo mtu. Kwa roho ya Yesu ilikuwa na nguvu, kwa sababu nguvu za Mungu zinakuja kwa mtu kufunga na kuomba na kulisoma neno, na nguvu za shetani zinakuja kwa maagano, sio ya kusoma neno tena, maagano ya kunywa damu na kula nyama za watu. Haleluya! Hizo zinakuwa ni nguvu za shetani, kwa sababu tabia ya shetani ni kunywa damu za watu, ni kuua watu. Kwenye Zaburi anasema mmekula nyama za watu kama mikate, watu wanavyokula mikate. Haleluya! Kwa hiyo mtu analishwa chakula kwenye ndoto ili tatizo lake liendelee kuimarika, liwe kubwa, ile roho ambayo imetupwa ndani yake, kwa sababu matatizo mengi walionayo watu vyanzo vyake nimesema ni rohoni. Namba moja nimesema ni uchawi na kurogwa. Namba mbili nimesema ni kukataliwa, ambayo ni roho inatumwa kwa mtu akataliwe. Namba tatu ni hivi vyakula wanalishwa watu wakiwa wamelala usingizi. Paulo anasema wajiepushe na nyama zilizosongolewa na damu, nyama zilizofanyiwa ibada. Haleluya, haleluya. Anasema wajiepushe. Mwambie mwenzio jiepushe. Anasema wajiepushe na sanamu, wajiepushe na nyama zilizosongolewa pamoja na damu. Kuna watu hata wakiwa wanachinja kuku hawana huruma, wanasema wewe unaiacha damu. Umai kinga damu ya kuku ukaichanganya na vile vya ndani ndani vile, ukaipika inakuwa tamu, unachanganya na nyama laini laini na zingine zingine. Kwa mtu anakinga damu, anakula kuku pamoja na damu yake, anakunywa uhai wa kuku. Mungu alikataa. Vyanzo vya matatizo ya watu viko hapo, kwa watu kufanya maagano na shetani. Namba 4, vyanzo vya matatizo ni matambiko kwenye familia. Matambiko. Matambiko ni ibada zinazofanyika kwenye familia mbalimbali. Na matambiko mtu anaweza kuyafanya hata mtu mmoja miongoni mwa familia. Lakini anapofanya mtu matambiko kwenye familia, akifanya yeye matambiko, ile miungu inayokuja kupokea zile ibada za matambiko inawahusisha wote kwenye familia. Haleluya. Matambiko yanapofanyika kwenye familia ni maagano. Kwa kuna watu wameshikiliwa kwenye familia walizooa, familia walizoolewa, familia walizozaliwa, kulingana na matambiko yanayofanyika kwenye familia hizo. Matambiko nimekwambia ni ibada za kutambika kwa kutoa sadaka, pengine ni nyumbani, pengine ni makaburini. Wanafanya ibada hizo ambazo zinakwenda kuwafunga na kuwashikilia familia hiyo. Hata kama uko mbali, ndugu yako anapokwenda kufanya matambiko kwa kutoa sadaka, maana yake wewe ile miungu au mizimu inakuhesabu wewe ni mmoja wa familia. Haleluya. Inakuhesabu wewe ni mmoja kwenye familia. Kwa unakuta kile kilichofanyika pale kinakuja kuwahusu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maagano ambayo yanakuwa yameingiwa kwenye familia hizo, ambapo mle ndani kunakuwa na pombe zingine zinamwagwa kwenye makaburi, kuna ibada pale. Ile ibada sio ibada ya Mungu. Na kama sio ibada ya Mungu, yupo Mungu mwingine anayekuja kuipokea ile ibada. Na anapoipokea ile ibada, kumbuka kwamba ibada yoyote inahusisha sadaka. Sasa wewe unajiungamanisha kwa kile unachotoa kama mchango, inakuwa ni sadaka ya kupatana Kwenye kile kinachokwenda kufanyika. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ukiona ni kadi nasema mwaliko wa 40 na kujenga kaburi, kutakuwa na ibada mbalimbali, kutakuwa na nyimbo mbalimbali, kutakuwa na palizi kwenye kaburi, unasema mimi sipo. Haleluya. Unasema mimi sipo huko. Amen. Sasa kwenye matambiko huwa wanatoa sadaka, ambayo sadaka hizo mara nyingi unakuta wanatoa sadaka ya damu, nikimaanisha mnyama. Sadaka ya mnyama ina nguvu kubwa kwa sababu ya uhai wa damu yake. Kwa wanatumia yule mnyama kutamka maneno. Kule Moshi wanachofanya wakiwa kwenye matambiko, wanamtundika yule mbuzi juu akiwa ameshachinjwa. Sasa unakuja mtoto kwenye familia, ukifika unazungumza kwenye yule mnyama, unazungumza, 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 unamlamba kidogo, unaenda, au unakata kipande kidogo kibichi, unakula, unakuwa umeingia kwenye agano la kifamilia. Anakuja mtoto mwingine, anaishi mjini, lakini ndo amekuja mwezi wa 12 kama huu, ni mwezi kama huu. Akifika pale anachinjwa mnyama kwa ajili ya familia. Na kipindi hicho unapokuwa kosa kwenda nyumbani, wewe unakuwa umefanya kosa kubwa sana. Ukifika pale ananing'inia kama vile unazungumza sasa, mnikumbuke. Unaiambia mbuzi mnikumbuke, hali ni ngumu huko mjini, mmetusahau sana, na nini na nini, maneno mengi sana, nataka mtoto, nataka nini, nataka nini, nataka nini. Unachukua kipande cha kibichi cha nyama unakula, unaondoka, au unalamba, unaondoka. Anakuja mwingine, anakuja mwingine, anakuja mwingine. Miungu ya eneo hilo inaanza kutembea na hao watu kwa kupitia lile agano la yale maneno. Si kama kuna mtu ananielewa? Kupitia maagano. Ndio maana kama umefungwa kwenye matambiko, haleluya, kuna wakati wanasema hivi huko kijijini, ngoja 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 nikawaangalie wanangu, sijui huko mjini wanaendeleaje. Kwa anachinja mnyama, anazungumza maneno, anasema niangalizie mwanangu, anaanza kutaja majina watoto kama ni mama, anataja jina la kwanza, mtoto wa kwanza, anasema niangalizieni mwanangu, pengine hali mbaya, hajanipigia simu muda mrefu, niangalizieni mwanangu, ana matatizo huko mjini, wakubwa niangalizieni, niangalie. Inakuwa hivyo. Ni matambiko hayo, ni maagano ambayo yanasemwa katikati ya sadaka. Tuangalie kwenye kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, sivyo.
Vitu mvitoavyo, vitu wavitoavyo sadaka, wavitoa sadaka kwa mashetani. Wanapokuwa wanafanya watu matambiko, sadaka wanazozitoa hawazitoi kwa Mungu. Na mimi nikwambie ukweli, sadaka zinazotolewa kwa mashetani zinatolewa kwa masharti na zinakuwa ni sadaka hasa. Haleluya. Anasema Mungu, na mimi Mungu sipendi ninyi kuwa shirika na mashetani. Aha, kumbe sadaka inapotolewa kwenye matambiko ambayo yanaweza kuhusu familia ingawa wewe haupo, yanakufanya wewe kuwa shirika na mashetani. Haleluya. Mungu anasema sadaka mnazozitoa, kumbe sadaka inaleta ushirika kati ya wewe na Mungu. Ndio maana Mungu anasema sadaka hizo wanazozitoa hawazitoi kwangu Mungu mimi, wanazitoa kwa mashetani. Na mimi Mungu sipendi ninyi muwe shirika na mashetani. Kwa hiyo sadaka inapotolewa inamfanya mtu kuwa shirika na ile ibada, inamfanya mtu kuwa shirika na yule Mungu. Haleluya. Sadaka inamfanya mtu kuja kuwa shirika. Sasa jaribu kuona au watu wametoa sadaka za mbuzi, alafu wakatamka labda jina lako, au wewe ukahusika kwenye mchango wa mbuzi iliyotolewa au ng'ombe iliyotolewa, wewe unakuwa shirika. Kama wanaoroga wametoa sadaka ya mnyama aliye hai, haleluya, wamekuingiza kwenye matambiko kwa mnyama aliye hai ambaye ni sadaka, kukufanya wewe kuwa shirika. Haleluya. Lazima wewe ujitenge kwa kupitia sadaka ya aliye hai ambaye ni Kristo. Kwa anatueleza kwamba mimi sipendi muwe mshirikiane, nami sipendi ninyi mshirikiane kuwa shirika na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha shetani. Ukumbuke kikombe cha Bwana au kikombe cha meza ya Bwana kinatengeneza ushirika, ambayo meza ya Bwana ni damu ya nani? Ni damu ya Yesu. Haleluya. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kwamba tunashiriki meza ya Bwana, maana yake tunashiriki damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ili sisi tuwe shirika na Yesu. Tunakuwa na ushirika na Kristo kwa kuinywa damu yake na kuula mwili wake. Sasa kama watu wanatoa sadaka ya mnyama aliye hai, maana yake pia inawaingiza wao kuwa shirika na mashetani, ambacho yeye anasema mimi sipendi ninyi kuwa shirika. Unaona, tunaweza tukawa tunamwombea mtu kumbe ana ushirika. Kuna ibada ambazo anazifanya yeye nje ya ibada hii zinamfanya kuwa shirika. Kuna sadaka anazozitoa mahali zinamfanya kuwa shirika. Kawaida ya sadaka inamfanya mtu kupatana. Ngoja nikwambie, mtu anapokwenda kwenye msiba kunakuwa na ibada pale, wanasema tutoe sadaka. Anapotoa sadaka anakuwa shirika na Mungu anayeabudiwa kwenye msiba huo. Haleluya. Mtu anapokwenda msibani, umefika wakati wa kuzika, mchungaji anashika udongo, anachota udongo, anamwagia yule mtu. Sijaelewa maana yake nini, ambapo huyu mtu anapatana na maiti kwa ule udongo, ambapo kwa tafasiri wanasema kwamba muage mara ya mwisho kwa upendo ulionao kwa kumwekea nini? Udongo. Lakini kuweka udongo wewe unapatana. Hapaswi mtu kuweka udongo, anapaswa aweke kuhani ambaye ni mwakilishi wa kuuzika mwili, sio hawa watu.
Hawa wanaompenda marehemu hawamwekei udongo, wanamwekea ua, ndio ishara ya upendo. Udongo ni ishara ya upendo tangu lini kwa kumfukia mtu? Hivi vyote vinamfanya huyu mtu kuwa shirika. Ametoka kuzika tu, siku ya pili anamwota marehemu, na marehemu alishakufa. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Kama baada ya kufa ni hukumu, wewe umepatana na mtu kwa kupitia udongo ulioweka, anaanza kukutokea. Kesho kutwa anakutokea tena, kesho kutwa anakutokea tena. Jamani, mbona anakutokea? Waza alikupenda sana. Alinipenda wapi wakati Biblia inasema akishakufa huyo mtu ni hukumu, amehukumiwa. Sasa amenipendea nini? Ni jitu lingine linalokuja kwa wewe kupatana na udongo wa marehemu. Na watu walivyoling'ang'ania, hujanipa mimi udongo. Sasa unang'ang'ania nini? Yaani yuko msibani mkazana, mbona huku, leta huku, leta huku, leo wewe. Koleo ya udongo leta huku. Hujanipa mimi bado udongo. Kama ulimpenda marehemu, unamwekea ua, ndio ishara ya upendo. Udongo anaweka kuhani kama mwakilishi wa kuzika, ambaye yeye anaweza kupambana na hiyo miungu na hiyo mizimu. Kwa sababu unapoona unalala usiku unaota mtu aliyekufa anakutokea, sio yule aliyekufa. Kwa sababu aliyekufa hawezi kukutokea wewe. Aliyekufa tumeandikiwa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Anakutokeaje wewe? Ni kitu kingine kimekutokea kwa sura yake ili kije kupatana na wewe. Na namna ambavyo shetani anaweza kuwavuna watu vizuri ni hiyo, kwa sababu anakutokea dada yako ambaye mlikuwa mnapendana, mnazungumza wote, ndio anakutokea, anakushika mkono, twende huku, nateseka sana mwenzio, usione hivi hivi, hali ya maisha ikoje? Unashangaa, unashtuka, huyu si alikufa huyu, sasa mbona ananitokea? Anayekutokea si aliyekufa, kinachokutokea ni kingine, kwa sababu mtu akishakufa ameandikiwa baada ya kufa ni hukumu. Labda kama anakutokea ambaye hakufa, inasadikika amekufa, kumbe yuko hai, maanake amechukuliwa kama msukule. Akikutokea huyo yuko hai, lakini aliyekufa kabisa kifo cha fa fe fi fo fu hawezi kutokea. Akikutokea ujue umekutokea mzimu wa huyo mtu. Mtu anapoishi duniani anakuwa na malaika wake. Ngoja nikuelezee vizuri. Kwenye Biblia inasema hivi, kanisa likaanza kumwomba kwa juhudi Mungu kwa ajili ya Petro alipokuwa gerezani. Na Petro malaika akamtokea. Malaika alipomtokea Petro akampiga ubavuni akamwambia, amka, vaa nguo zako. Minyororo ikamwacha. Akatoka nje kwenye lango la kwanza likamfungukia, lango la pili akatoka mpaka nje, lango la chuma likamfungukia, akaenda mpaka kanisani. Alipoenda kanisani akawa anabisha hodi. Akati anabisha hodi, mwanamke mmoja Roda akaenda kuchungulia, akagundua ni Petro. Akarudi kuwaambia waombaji wenzake, jamani, Petro yuko mlangoni, tunayeomba atoke gerezani, yuko mlangoni anabisha hodi. Akasema amna, labda ni malaika wake. Unaona, mtu ana malaika wake ambaye huyo malaika anamlinda. Na kama mtu ana Mungu, kuna mapepo yanayomzunguka kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo haya yanakuwa yanajua tabia ya mtu, mwenendo wa mtu, namna anavyoishi, namna anavyoongea, namna anavyosisitiza, namna anavyoweka mikono akiwa anazungumza. Sasa mtu anapokufa yanabaki yale mapepo ambayo yanaitwa mizimu. Mizimu ni mapepo. Unaposikia mizimu ni mapepo. Haleluya. Kwa haya mamizimu ni mapepo ambayo yako kwenye familia. Kwenye familia ambapo wamezaliwa watoto watano, yale mamizimu yanakuwepo. Na mnapoishi yale mamizimu yanaelewa kabisa, yanakujua wewe jina tangu unazaliwa, umeyakutia mule ndani. Ndio maana kwenye mizimu hauitoi mizimu. Mizimu wewe unajitenga nayo. Kwa sababu wewe umeikuta kwenye familia. Mizimu unakuwa umeikuta kwenye familia. Umezaliwa iko mule ndani. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, toka wewe. Sio Ibrahimu aanze kusema, nyie mizimu toka, umetukuta hapa. Tunaishi hapa. Tangu babu zako na babu zako tuko hapa.
Tutoke tuende wapi? Mungu ndo anamwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mahali nitakapokuonyesha. Kwa sababu kwenye familia ya baba yako kulikuwa na mizimu inamshikilia Ibrahimu asiwe vile Mungu anataka awe. Inang'ang'ania Ibrahimu aendelee kuwa masikini akati mipango ya Mungu Ibrahimu awe tajiri. Mizimu imeng'ang'ania. Mungu sasa anapotaka kumbariki Ibrahimu anamwambia toka wewe. Toka wewe. Kwa hiyo mnaweza mkawapo kwenye familia mko kama watano, mmezaliwa humo. Ile mizimu inakujua jina, inajua hasira zako, jinsi ukikasirika unatikisaga kichwa, inaelewa. Sasa unapofariki wewe umekufa kabisa. Unashangaa ule mzimu unamtokea mwingine na unakuwa unasisitiza kama unavyotikisaga kichwa vile vile. Amenitokea ni mwenyewe kabisa. Tena alikuwa na hasira kama zile hasira zake. Kumbe sio yeye, ni roho za wafu zinataka kukupatanisha wewe uwe shirika na marehemu. Haleluya. Ukiota ndoto watu waliokufa wanaanza kukujia mara kwa mara, wanakujia mara kwa mara, unaanza kuvunja roho ya mauti. Kwa sababu watu waliokufa wanapoanza kukujia, maana yake wanataka kukupatanisha kule waliko. Unanielewa? Unaanza kupambana na roho ya mauti. Kwa mfano, umeota ndoto, mtu amekuja anakuaga kwenye ndoto, anakuaga bye bye bye, jamani mimi naondoka, bye, kwenye ndoto. Maanake huyu mtu umemwotea ni mauti, mauti iko juu yake, anaelekea kufa. Lakini ukiota amekuja ndugu yako alikufaga, anakushika mkono, mnazungumza, mnapiga story, unafurahi, ujue unaanza kupatanishwa, kwa sababu aliyekufa aji. Unaelewa? Aliyekufa ana nguvu za kujileta. Kwa ukiona aliyekufa amekuja, ni roho nyingine ya kipepo imebeba sura ya marehemu kuja kukuchukua, kukupeleka aliko marehemu. Biblia inasema Raheli anawalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Unafikiri Raheli alikuwa analia? Wewe unafikiri Raheli alikufa? Anazungumza hizo habari kwenye kitabu cha Yeremia kama sikosei, kwamba Raheli anawalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kuwa hawapo. Hawapo wapi? Yaani iko hivi, Raheli amekufa miaka mingi. Raheli alikufa akiwa anamzaa mtoto wake ambaye ni Benjamin, akafa Raheli. Sasa ile roho iliyomuua Raheli, kuna kipindi imetokea vita, watoto wa Lea wako vitani, wanachinjwa, wanauawa, ambao sio watoto wa Raheli, watoto wa mke mwenza. Ile limzimu lililomnyonga Raheli linalalamika na lenyewe, mbona watoto wangu hawapo? Maanake lilitaka na watoto wa huyu mama wawepo kwenye vita na wao wachinjwe. Linalilia kwenye mauti. Amenitokea baba yangu alikufa zamani, amenipongeza kwa kazi ninazofanya, naendaga kupalilia kaburi lake. Amesema katika wanangu wote wewe ni mwanangu unayenipenda. Kwa kweli wewe tutakuwa tuko pamoja siku zote. Unasema jamani, baba alikuwa ananipenda mimi sana. Hata hivyo ananitokea mara kwa mara. Alishakufa huyo. Hata kama ulimpendeje, wewe unaanza kujitenga, najitenga, ulishakufa wewe. Huna mamlaka ya kupatana na mimi. Najitenga, potelea mbali na kufukuza kwenye ulimwengu roho. Unapokemea ni mapepo kabisa yale. Haleluya. Sasa watu wamefanya matambiko. Ukifanya matambiko unaingiza familia kwenye maagano ya damu, ambapo leo ni wachache sana wanaotoa dhabihu, wakihesabu Kristo alishajitoa dhabihu. Dhabihu ni sadaka ambayo ndani yake ina damu, maana mnyama, ambao mpaka sasa hivi upande wa giza wanatoa zile dhabihu, wanazinenea maneno kwa mnyama aliye hai, alafu wanaitoa, inachinjwa. Dhabihu inapoletwa madhabahuni, kuna nguvu kubwa ambao mashambulizi makali yalikuwa yanaenda kupiga mtu, yanapiga dhabihu, na dhabihu inasimama kinga juu ya mapigo juu ya mtu. Ndio maana Yesu Kristo Dhabihu, yeye amesimama kinga. Hata ningehubirije mimi leo, ninaposimama kwenye mapenzi ya Yesu Kristo, hakuna mtu anaweza kuniroga. Unapojaribu kuniroga, ipo dhabihu inayonikinga mimi nisiguswe. Kwa unagusa Kristo. Ndio anasema yeye awagusaye ninyi aligusa mboni ya jicho. Kabla hujanigusa, uliguse kwanza mboni ya jicho la Mungu. Halo, sema kwa jina la Yesu, na haribu vyanzo vyote vya matatizo kwenye maisha yangu. Simama sasa pale ulipo,